Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, leo nipo visiwani Zanzibar kule marashi ya karafuu yanapotokea. Lakini kwa bahati nzuri zaidi nimeweza kukutana na watoto wenye vipaji, lakini pia watoto hao ni familia moja, wana kipaji kizuri sana cha kuimba. Na mimi nimeona ni vyema kabisa kukutana nao kwa sababu mara nyingi wana trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wameshapanda na wasanii mbalimbali wakubwa, Mbosso, Alikiba, wakina Q Chillah, watu wote wameshawahi kupanda nao stage moja. Niko hapa nitaenda kuzungumza nao mambo mawili matatu, na wewe mpenzi mtazamaji wa Global TV uweze kuwafahamu vema. Habari?
Nzuri.
Hujambo?
Sijambo.
Kwanza kundi lenu linaitwa nani?
Triple R and Z.
Triple?
R and Z.
Aha. Kwanza ni nani na nani majina yenu ambao mpo wote kwenye kundi? Wewe ni nani? Na hapa naona wadogo zako ni wakina nani? Namuona na huyo wote.
Mary Hannah aka Anna. Huyu Nawal aka Wali. Na huyo
AKA Young King.
Acha we.
Mira Hill aka Young Bitos.
Young?
Bitos.
Kwa nini Young Bitos?
Mimi ndo Bisho, watu wanakuita Bisho tu. Sasa ndo hivyo.
Wewe ndo Bisho mwenyewe. Wengine wote wana wewe umejiita Young
King.
Kwa nini Young King?
Cause me the king of the world.
Ehe, wewe umeambia unaitwa
Rihanna aka Anna.
Sasa Rihanna si ndio itakiwa AKA?
Rihanna ndio jina langu.
Ehe.
AKA Anna.
Kwa nini AKA Anna?
Kwa sababu kila mtu ananiita Anna. Kama wengine hawezi kusema Rihanna, wanasema Anna kama huyu.
Sasa Rihanna una sifa za Rihanna? Kuchana kama Rihanna? Haya, tuje katika kwanza nataka nijue mmeanza kuimba mkiwa na umri gani? Maana najua wote ni familia moja. Mmeanza kuimba mkiwa na umri gani? Mkiwa hivi wakubwa mkaanza kuimba au mmeanza kuimba mkiwa mkoje?
Si tutaimba mpaka we feel like kama hatutaki kuimba tena, kama itafika age kama tutasema hatutaki.
Yaani nyinyi toka mmeanza kuimba, mmeimba mkiwa wadogo au mmeimba hivi mkiwa wakubwa?
Wadogo.
Mkiwa mna umri gani?
Kama mwaka 900 mie. Raif kama mwili.
Mwaka 2 1.
Wewe 2 1. Wewe umeimba akiwa na muda gani? Miaka mingapi?
Nini?
When you start to sing.
Sijui.
Ehe, haya. Nani ambaye kwa kweli mnaonekana mnaimba vizuri, mnachana, mnafanya vitu vingi na mkiangalia familia moja, nani ameweza kuwasogeza karibu, mmeweza kuwa na kipaji kikubwa cha namna hii?
Sijafahamu.
Nani ambaye yuko karibu yenu anayesimamia katika kazi zenu mpaka mmeweza kusimama na kuimba vizuri?
Uncle Gulu, Gulu Nanchi. Kwa sababu yeye ndo manager wetu, alafu anajulikana kwa sababu alikuwa anawasaidia watu wengine zamani mpaka mkoa kama watu wakubwa sasa hivi. So sasa hivi Uncle Gulu ana jina, so ndo katusaidia sisi tuwe na jina pia.
Uncle Gulu ndio G Lover.
Yeah.
Sasa na unaona pia hata katika kuongea Viswahili vyenu kidogo vinachenga chenga. Hebu niambie, nyinyi hapa Zanzibar ndipo mlipo mnaishi au kuna sehemu nyingine ambayo mnaishi?
Sisi tunaishi UK in London, lakini tukifika huko tunafanya kazi, tukimaliza tunaenda huko UK kusoma.
Kwa hapa mnapiga kazi kwenda UK?
Tunasoma tu.
Na huko UK mnaimba bado au mnaenda kwenye stage mbalimbali mnaonyesha show?
Kama kuna kama birthday party ndo tunafanya show zetu pale.
Fanya show mnalipwa?
Bado.
Bado. Ehe. Na wewe na nani unaniambia Young King eh? Niambie kwanza kwenye kuimba nani amekusupport mpaka hapo umefika?
Ha. Na mama di na manager Gulu, family wote wanasupport sisi. Na alafu I wanted to be like that for life.
Wewe umeimba kwa sababu umemwona dada ameanza kuimba na kaka au ni kipaji chako?
Ni kipaji changu. Niko mbili nachukua mama simu, naangalia YouTube, naangalia simu, nafanya nacheza.
Na wewe? Toz, umeanzaje kuimba?
Mimi nimeanza kuimba
Kazini yetu kafa, alafu familia alikuwa sad. Sasa mie nimekuja, sisi tupo R&Z tumekuja tumesing, watu wamefurahi. Sasa tumeanza hivi mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo siku ya msiba mkaimba nyimbo ya msiba?
Bado kidogo. Alafu tumeanza kuimba.
Lakini mimi nimekuona ni wewe nakuona kwenye matangazo makubwa ya biashara huko nje. Ni wewe au unakufananisha?
Ni mimi.
Hii ikoje nayo? Hii iko vipi nakuona kwenye matangazo ya nguo huko nje, matangazo wewe ni model pia?
Ndio. Mimi ni model, nafanya vizuri, nafanya kazi yangu tu mimi.
Ndio maana umejiita Toz. Kwa sababu unajua kutupia.
Mimi niko kila pahali tu.
Uko kila pahali.
Kweli?
Eh?
Kweli.
Ndio.
Mido King yako? Unajua Mido King yako? Mido Young King.
Sikiliza, mimi ndo bisho.
Bisho inafanya nini?
Mimi sisikilizi king.
Bisho usikilizi King. Aya, usisikilize Corona.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, niko na watoto hapa raha, tuna enjoy na tunafurahi, lakini hizi ndio viburudisho wenyewe tunavyotakiwa kuvipata na tukavisikiliza. Mna nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
7.
Ipi na ipi?
Tuna Mama and Daddy, Zawadi ka produce Mama and Daddy ka produce Other Name, Zawadi ka produce Bob Junior, Tanzania Raha ka produce tumefanya na Zoo Baby, Kila Kona tumefanya na Dully Sykes, na Hakuna Matata ka produce Other Name, na Mokomoko tumefanya na Msami.
Aha. Na?
Na Zawadi.
Aha, mmefanya na Msami Baby.
Yeah.
Mmeshai kupanda mkija Tanzania, mmeshai kupanda kwenye jukwaa lolote na wasanii?
Tumefanya hapa Zifu na Mbosso. Tumeperform na Msami kini harusi. Bas.
Ulivyopanda ukaperform na Mbosso ulijisikiaje?
Na Alikiba Amani.
Ulijisikiaje kupanda na wasanii wakubwa mkizingatia nyinyi ni watoto wadogo ndo mnakuwa?
Tunaangalia kwa sababu tunaangalia vile wana perform, ndo si tuwe kama hatuja perform vizuri, tunaangalia wale kwa sababu we improve to, if you look at them you can see what mistakes zetu kwa sababu vile wanafanya, kwa sababu hao professional, sio bado sio professional kama hivyo, so tunaangalia technique zao wanafanya, ndio sisi tunafanya pia.
Aha. Sasa hebu niambie hapa Bongo kwanza mnavutiwa na nani? Msanii gani? Nakuja wewe kwa Young King
Diamond, Harmonize, Mario na Aloname na Bob Junior.
na Bob Junior. Na wewe Toz unavutiwa na msanii gani?
Harmonize.
Harmonize. Kwako Rihanna?
Mario, Shamajaz na Mbosso.
Mimi nataka kufahamu ni nyimbo ambazo mnazo. Mnaniimbia kidogo, yani mchangamshe, yani mpenzi mtazamaji wangu wa Global TV apagawe kidogo. Nataka nisikie. Mpaka Nawal naye aimbe. Haya, mtaniimbia, mtaimba wimbo gani?
Naranda.
Okay, hebu jiachieni sasa.
Kuranda randa vibe. Kuranda randa vibe. Kuranda randa vibe. Kumekucha mapema. Tende. Afiwe nzuri. Gwasko. Mguu mosi, mguu pili, mguu tatu. Afu, afu. Nakatasha chocho tu. Let's go. Asai kila pande watu wameja, umechangamka ndi bala. Narandarana wena. Narandarana narandarana.
Wena. Nara nana.
Hiyo inaitwa staili gani? Ama?
Ama piano single yetu mpya.
Aha. Okay. Na hapa mnatengenezewa nyimbo zenu kule mlipo UK au mkija nyumbani ndo mnaingia studio, producer anafanya mambo yake?
Tukiingia huku nyumbani Tanzania.
Kwa nini mnapenda hapa Tanzania na kati kule wana wenyewe inasemekana kwamba kuna mastudio makubwa mavitu, kwa nini?
Kwa sababu hapa home is our background, we love our background Tanzania.
Kwa nini mnapenda nyumbani? Ni msanii gani ambaye mnatamani kufanya naye kazi?
Mario, Sho Madjozi na Mbosso.
Mmeshawaambia mnataka kuambia nini kwamba nyinyi mko tayari na mmejipanga vilivyo?
Bado.
Eti mnaambia nini Mari kwamba mnataka kufanya naye kazi? Waambieni neno hili sasa wajue kabisa wamekuja na watafute mfanye nao kazi.
Tuko ready.
Mimi niko tayari. Mimi niko tayari, niko hapa Zanzibar.
Na Rihanna?
Mpigie Uncle Gulu. Mpigie Uncle Gulu, mwambie sisi tuko tayari, kama nyinyi mko tayari tufanye nyimbo.
Amwaogopi wala nini?
Nothing gonna stop.
Alafu mimi na Harmonize nataka kufanya collab pia.
Umuogopi vile?
Simwogopi. Niko tayari hasa kabisa.
Sasa shule na muziki inakuwaje?
Tukienda huko UK, London, tunasoma tu, hatufanyi kama labda tuna hizi birthday party kidogo, ndo tunacheza, tuna perform. Lakini tukija Zanzibar tunafanya kazi sasa. Tunaingia studio, tunaimba.
Kwa hiyo UK kule mkienda ni kusoma, mkifika nyumbani kwenu mambo ni mziki na mambo mengine yanaendelea. Mnatoa shukrani kwa nani zaidi? Maana mna producer wengi, naona mna manager.
G Lover, Uncle Dusko, my parents, alafu my family pia. Na Alanein, Bob Junior, Karama, Msami, dully sykes, Salama Jamid.
Na Salama Jabir.
Kwa sababu yeye ndo akatusaidia tupande kule Amani. Ndo ilikuwa big show ile, ndo tumejulikana sasa.
Nasemaje? Young King, neno gani zuri kwa mashabiki yako? Mimi ngoja niende kwa Tozi. Neno gani zuri kwa mashabiki?
Tunawapenda sana. Asante kwa kila kitu, kwa fans yetu, Uncle Gulu, familia, my producer, kila mtu kwa atakusaidia sisi. Asante tu.
Tuende pale juu, alafu asante kila mtu husaidia us to get here.
Tukiwa tunaenda kumalizia interview nzuri, ningependa wakati tukiwa tunamaliza tunafunga, basi wangeinuka kidogo kutuonyesha mambo. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wangu, ulikuwa na mimi Imelda Mtema, niko na crew nzima ya watoto ambao kwa kweli wana vipaji vikubwa, wasanii wakubwa, wanatakiwa muangalie, muwape support, kwa sababu hawa ndio nao wasanii wanaochipukia, ni kioo cha jamii ambacho miaka 5 6 mbele watakuwa ni tishio kabisa. Niko visiwani Zanzibar na tunaendelea kuwaletea burudani mbalimbali kutoka hapa.
Global Education Link inakuletea On Spot Admission Event 2021, yani udahili wa papo kwa papo katika vyuo vikuu nje ya nchi mwaka 2021 kuanzia ngazi ya diploma mpaka PhD. Tukio hili litafanyika pande nne tofauti za Tanzania, likianzia Dar es Salaam, Zanzibar, Arusha na kuhitimishwa jijini Mwanza. Unachohitaji ni kuwa na matokeo yako na utapata udahili wa papo kwa papo na scholarship hadi 50%. Pia mkopo wa elimu ya juu nje ya nchi usio na riba wa hadi 70% ya gharama za masomo utatolewa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0656 200 200. Usikose fursa hii.